Tumechoka na overseer kila wakati kutubadilishia wachungaji. Bila sitano hatukubali. Unabomoa, unatubomolea kanisa. Kanisa ikianza maendeleo, overseer unatoa mchungaji. Kila mchungaji anatoka na machozi akilia, ni lini tutabarikiwa? Ni lini Kipsangui tutabarikiwa? Kuanzia leo hatutaki mambo ya overseer. Hata ukikuja Kipsangui umeharibu maneno, utakula msababana ndarama. Kuanzia leo kuko overseer ukuli.
Nimekuja naangalia sioni pastor. Najaribu kuuliza pastor ako wapi? Kaunda ananiambia ati yeye ni mtu mkali sana, anaweza nipiga. Nikamwambia basi nipige, lazima niko kwa haki yangu, nataka pastor wangu.
Tumechoka ndani ya hii kanisa, overseer kila wakati kutubadilishia mapastors hapa. Hata kama suruali ndani unataka kubadilisha, lazima ufue ndio ubadilishe. Watakuwa wanatubadilisha mapasta kama suruali ya ndani hapa. Kuanzia leo overseer.
Kama karani nitakana nipate barua moja, mchungaji apate moja, alafu barua ya kupokea mgeni moja. Barua tatu ambazo zingeandamana na mchungaji mwenye anatoka, mwenye anaenda na mwenye anakuja. Sikupewa hizo barua zote. Yote kama karani. Wamedharau sana kanisa ya Kipsangui. Wanabadilisha wachungaji kila mwaka. Ikiwa tufanye maendeleo, hatufanyi kwa sababu ya kubadilisha wachungaji. Tunaomba kama sisi washiriki wa Kipsangui, tunataka haki yetu, tunataka Stanley. Hatutaki wachungaji kila saa kubadilishwa kila mwaka. Na wakitoka wanalia. Hatutaki machozi ya wachungaji.
Tunakataa mambo ya Mothers Week kukuja hapa. Ni kwa sababu gani? Wametime harambee inakuja kanisa ya Keima. Wanafukuza pastor wetu. Kwa hivyo sasa Mothers Week itakujaje kama pastor wetu wamemfukuza? Mapastor wakitoka Kipsangui wanatoka wakilia. Na sisi tuko na watoto, tunataka pastor atuachie baraka. Na hao hawataki cha hiyo. Hatuta?
Bila stano hatukubali. Kuanzia leo tunasema bila stano hatukubali.